Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sadiqil amin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika kuzungumzia kitabu cha Alqawaidu Al-Asasiya cha Ulumul Quran kilichotungwa na Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Jana tulielezana kitabu hiki, tukaeleza mkamweleza muallif mwenyewe ama katika vipindi vilivyopita. Tukaeleza pia katika kipindi kilichofuatia ni nini hili somo la Ulumul Quran, tukieleza kwamba ni somo ambalo ni muhimu sana, lina daraja kubwa sana na linasaidia pakubwa sana katika kufasiri Qur'ani. Ni somo ambalo lahusika na Qur'ani na lasaidia katika kuielewa Qur'ani kwa vizuri. Qur'ani yenyewe sasa tukitaka kuifahamu sisi tumezungumza kuhusu ulumul Qur'an. Leo tutaeleza Qur'ani yenyewe ni kitu gani. Tueleza kitu tukijua kitu chenyewe ni gani. Sote tunajua Qur'ani ni kitu gani, lakini sisi tunajua msahafu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yatakana kuelezwa kuhusu Qur'an. Al-Qur'anu lughatan ma'khudhun min al-qar'i. Qur'ani kilugha yatokana na al-qar'i. Al-qar'i wa huwa al-jam'u, ni kukusanya. Wa urfan, na katika desturi na mazoea ya wanazuoni, huwa al-kalamu al-munazzalu ala sayyidina Muhammad, ni maneno yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-mu'jizi bisuratin minhu, ambayo ni yenye kushinda, ni yenye kuweza kutukuliwa biri au challenge kwa sura moja katika hiyo Qur'ani. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo yameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yenyewe ni yenye kushinda, ni yenye kuwekewa biri au challenge kwamba mtu mwingine hawezi kuwa na maneno kama ya Qur'ani hata kiasi cha sura katika Qur'ani hiyo. Tutaeleza kwa urefu maana yake nini haya maneno mafupi. Atueleza faqauluna alkalamu jinsun shamilun limaana lijamii alkalam, ni jins, ni neno la kuenea ambalo limeenea jamii alkalam, maneno yote. Neno la jins yani ni neno ambalo ni kubwa, limeenea kila sampuli ya mambo yaliyoko chini yake. Kwa hivyo kila tukisema neno au maneno, basi kila kinachoingia chini yake ni maneno. Kwa hivyo tukisema kwamba Qur'ani ni maneno, na maneno yangu pia yatakuwa ni Qur'ani, kwa sababu kila jinsi ya neno ambalo laitwa neno mimi pia nalizungumza, na maneno ya mtu mwingine kadhalika, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote yatakuwa ni Qur'ani. Na hili silo lilokusudiwa. Ndio akatuambia kwamba Qur'ani asili yake ni maneno kama maneno mengine, kwa sababu mengine maneno na Qur'ani ni maneno. Lakini sasa atakuja aichambue neno moja moja katika yale maneno aliyoelezea Qur'ani, atuambie kwa hili Qur'ani ndo imekuwa tofauti, maneno yake hayaingii katika maneno yote. Taib, moja ni kwamba ni munazzalun ala sayyidina Muhammad, yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tushajua kwamba maneno yake yeye mwenyewe Mtume Muhammad si yake, si Qur'ani, kwa sababu ni yake yeye, hayakuteremshiwa, ni yeye mwenyewe ndo ameazua. Na maneno yangu kadhalika ni maneno yangu mimi, si ya mtu mwingine, wala si Qur'ani, kwa sababu mimi ndio ambaye nimeyazungumza, wala sikumteremshia Muhammad maneno kama hayo. Kwa hiyo hii tukizungumza kwamba almunazzalu ala sayyidina Muhammad ni faslun, ni sifa za kupambanua, mukhrijun, zenye kutoa, lilkalami, maneno, almunazzalu, yaliyoteremshwa, ala ghairihi min alanbiya, maneno mengine yaliyoteremshwa kwa mitume wengine. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno sharti yawe yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama yaliyoteremshwa kwa mitume wengine, japokuwa yatoka huko huko ilikotoka Qur'ani, lakini haya huwa si Qur'ani kwa sababu hakuteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kataurati wal Injili wa sairi alkutubi wasuhuf, kama Taurati na Injili na baki ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na magombo ambayo ameteremshia mitume wake. Tayib, atuambia wa qauluna alfonena almu'jiz, ni yenye kushinda, ni yenye kuwekewa biri. Faslun thani, ni sifa ya kupambanua ya pili. Mukhrijun lil ahadithi rabbaniya, yenye kutoa hadithi za Mwenyezi Mungu, yani alhadithu alquds. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake ana maneno ambayo yako ndani ya msahafu na ana maneno mengine hayako ndani ya msahafu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu, qul law kana albahru midadan li kalimati rabbi lanafida albahru, ingekuwa hii ni Qur'ani, hii ni bahari, samahani, hii ni bahari yenyewe ingekuwa ni wino watumika kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, basi bahari nzima ingemalizika. Kwa hiyo nkumaanisha kwamba kuna maneno mengine ambayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mingi zaidi ya kwamba ni maneno yaliyokusanyika katika msahafu ambao tunaujua sisi wa Qur'ani. Kwa hiyo yale yote sio. Kwa sababu gani? Kwa sababu si mujiz, hayakuwekwa ni katika sampuli za ijazi, ni katika sampuli za kuonyesha ushindi na biri kwa watu wengine kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeshusha kitabu hiki, nimeshusha maneno haya na maneno haya maalumu, nataka watu wajaribu kupambana nayo, wajaribu kuandika kama hayo. Lakini maneno mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia tufanye kitu kama hicho, kama al-ahadithu al-qudsiyya. Al-ahadithu al-qudsiyya ni hadithi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kwamba ni kama maneno yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama maneno ya kawaida, hayakushuka kama uslubi wa Qur'ani, wala hayako katika magombo ya msahafu, bali yako katika vitabu vya hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanyiwa na anavyoni. Kisha kusema kwamba Qur'ani imeshuka kwa ajili ya i'jaz. I'jaz maana ni kuweka biri. Thumma al-ikhtisaru fi al-hadd ala al-i'jaz, kutosheka na kuweka mipaka na kuarifisha hii ni Qur'ani na kuieleza Qur'ani kwamba ni i'jaz, ni kalamu yenye ni maneno yenye kuwekewa watu biri na kuwekewa watu challenge. Qur'ani haikushusha kwa hilo. Qur'ani haikushusha kwa ajili hilo. Nafikiri tumefahamiana kwamba Qur'ani haikushusha kwa ajili ya lengo kwamba watu fulani washindwe kuandika kama Qur'ani. Sio lengo pekee ambalo liloshuka nayo Qur'ani, bali Qur'ani imeshuka na malengo mingi zaidi. Kwa hiyo huyu kwa nini akasema kwamba al-i'jaz, al-mu'jiz, kwamba Qur'ani ni maneno mu'jiz? Wanazuoni kwa nini akasema kwamba Qur'ani ni maneno mu'jiz? Kwani kuna mawaidha, kuna viswa, kuna ahkam, kuna hikam, kuna mambo mbalimbali katika Qur'ani ambayo yameelezwa. Haikuelezwa tu kwamba Qur'ani imekuja kuchallenge watu, kuonyesha watu kwamba Qur'ani ni bora kuliko maneno mengine. La, imekuja kuonyesha kwamba watu waongoke, waifuate Qur'ani, wafanye hili na hili na hili na mafundisho kadha wa kadha tofauti na masala ya kuweka biri na challenge. Ametueleza maana ya kutaja al-i'jaz ni kwa sababu li'annahu al-muhtaju ilayhi fi at-tamyiz, ndio itaikanayo katika kuipambanua Qur'ani. Fahuwa al-aham, hilo ndilo la muhimu zaidi, kwa sababu maneno mengine ya Qur'ani ama maudhui mengine ya Qur'ani ya hikma na ahkami za Qur'ani Na viswa na mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya Qur'ani, haya yako katika maneno mengine. Katika hadithi za Mtume kuna viswa, katika Injili kuna viswa, katika Zaburi kuna mawaidha, katika maneno ya wanavyuoni kuna mawaidha, kuna mambo yako katika maneno mingi sana, lakini hakuna hata mmoja, hata mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuambia watu kwamba nyinyi hamwezi kuingilia Injili ama kuingilia Zaburi ama Taurati ama kuiharibu ama kuiandika kama Taurati. Hajasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno kama hayo, lakini Qur'ani peke yake ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba hamwezi nyinyi kuandika maneno kama Qur'ani. Kwa hiyo hili limekuwa ni la muhimu zaidi, kwa sababu hili ndilo ambalo ni la kipekee katika Qur'ani. Ukitaka kumsifu mtu, ukitaka kumweleza mtu, wamweleza mtu kulingana na ile sifa ya kipekee alionayo tofauti na mtu mwingine, ndio watu waweze kumfahamu. Ule anayefanya pahala fulani, ule mwenye mwili aina fulani, mwenye rangi aina fulani. Zikikusanywa hizi sifa mbili, tatu, nne, zitakuja moja kwa moja zielekee kwa mtu fulani. Hapo ndio sawa. Lakini ukisema kwamba kuna ule aliyevaa suruali, ule aliyevaa nguo, yule mwenye rangi nyeupe, itakuja pengine watu wengi hapa na rangi kama hiyo, watakuja watu wengi wamevaa suruali, watakuja watu wengi. Sasa ni sharti utafute zile sifa ambazo ndizo ambazo zaweza zikamfunga watu wote wanakwenda wakaenda kwake peke yake. Ikiwa hakuna mtu aliyevaa suruali isipokuwa yeye, basi tutasema yule mvaa suruali. Ikiwa hakuna mtu mweusi isipokuwa yeye, basi tutasema yule ndiye mtu mweusi. Ikiwa hakuna mtu mwenye na hakadha. Na magari, ukitaka kueleza gari fulani, utaeleza gari yangu ni aina fulani, ni namba yake ni kadhaa, rangi yake fulani, na ni modeli kadhaa, na namba yake ni kadhaa. Sifa tatu mara nyingi zatumiwa katika magari kwa haraka haraka kutaka kuzungumza na mtu, ili kusudi mtu atambue kwa haraka kwamba hii gari nyingine isiyokuwa na sifa hizi tatu si gari ambayo imekusudiwa, wa hakadha. Na Qur'ani imetumiliwa hizi taarifu, ikatumiliwa masala hayo maalumu kwamba moja wapo ni ijaz. Ijazi ni ile hali ya kwamba Qur'ani yashinda watu kuandika kama hiyo Qur'ani. Wa qauluna, na tulivyosema kwamba bisuratin minhu, kwa sura moja ya Qur'ani, sura moja ya Qur'ani ni kitu ambacho chatumika, ni kipimo ambacho chatumika kuweza kujua kwamba hii ni Qur'ani, ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka ile tahaddi biri ya kwamba wa makafiri hawawezi kuandika maneno kama Qur'ani, hakuambia waandike maneno yote mswafu mzima ndio ionekane kwamba wamekuwa mahodari, bali waliambiwa hata sura yoyote katika Qur'ani, wala sura yenyewe si Suratul Baqara ambayo tunajua kwamba ni ndefu, ama Suratu Yasin ambayo nayo pia kidogo ni ndefu, ama Suratu Idha Samau Fatarat ama nyingine, hata sura ndogo yoyote, yani ayi sura, sura yote ndogo ambayo mtu aweza kuiandika, basi na aiandike iwe yafanana na Qur'an takatifu. Wa hadha wa huwa aqsaru qadrun aqsari suratin, ni kipimo cha sura ambayo ni ndogo zaidi, kal Kauthar, kama suratu Kauthar. Ukisema inna a'tainaka al-Kauthar, tayari hiyo ni sura mpaka mwisho ukimaliza, na ni sura haifiki hata mstari mmoja katika msahafu. Na ma kana aqalla al-i'jazi bi aqalli sura li'annahu lam yakun fi al-Qur'ani ayatun mufrada, kwa sababu katika Qur'ani hakuna aya peke yake, bali al-ayatu tastalzimu munasabatan lima qablaha wa ma ba'daha fatakuna thalathu ayat, bali aya za vutia za lazimisha kwa kuna aya nyingine nyuma ama aya nyingine mbele yake, zapelekea aya ziwe kuna aya nyingine. Ukisema hii ni aya, lazima kwa mbele yake kuna aya ama kuna nyuma yake aya nyingine. Kwa hiyo haikuwezekana kwa tu katika Qur'ani kuna aya moja iko peke yake haina mwenzake, hakuna katika Qur'ani kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo ile tahadi akaambia kwamba mtu asiweke aya bali atafute sura. Na hivyo hivyo walikuwa ni mafasaha Makureshi Na waliofuatia baada yao walikuwa watu wajua Kiarabu, lakini hawakuweza kuandika aya kama maneno ya Qur'ani. Hiyo ndiyo taarifu ya Qur'ani, kuieleza Qur'ani. Kwa hiyo ni kitabu, atuambia ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi? Ni maneno yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni mujiz kwa kiasi cha sura moja. Hii ndio taarifu kwa ufupi ya Qur'ani takatifu. Lakini wengine wameongeza almutaabadu bitilawatihi, wenye kuabudiwa, watu wanaoabudu kupitia kuisoma. Yaani wewe ukisoma Qur'ani ni ibada fanya. Ukisema bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Qur'ani, wapata thawabu, ni ibada umeifanya hiyo. Tofauti na aya nyingine ambazo tuambia liakhruja mansukhu tilawa, zitoke zile aya ambazo zimeondoshwa katika kusomwa. Kuna aya nyingine katika Qur'ani zimeondoshwa, hazisomwi kabisa. Kuna aya ambazo zimeondoshwa ahkami zake, na kuna aya ambazo zimeondoshwa kisomo chake kabisa, hakuna hata katika msahafu, na ziko wanazuoni wameziandika, zajulikana kamili, lakini hazisomi kwa sababu zilikuja aya nyingine zikibainisha kinyume cha hini. Hii ndio faida kusoma ulumul Qur'ani. Leo tutaifuatilia kwa taratibu somo hili, tutaweza kujua kwa nini kuna aya nyingine ziliondoshwa na aya nyingine zikabakishwa. Taib, katika Qur'ani bila shaka kila mwenye Qur'ani, kila mwenye msahafu ajua kwamba Qur'ani ni msahafu mzima ule, na ndani yake una sura na ndani yake una aya. Sasa hizi vitu ni vipi navyo? Sura hiya jumlatun min alqur'ani aqalluha thalathu ayat. Sura ni jumla ya maneno katika Qur'ani, kwa uchache ni aya tatu. Kwa uchache ni aya tatu. Musammatun bismin khasin laha, zimepoa majina maalumu za hiyo sura. Hizi sura zimepoa majina maalumu ambazo ni zake. Kila sura ina jina lake maalumu. Hii ni Suratul Kauthar, hii ni Suratul Ikhlas, hii ni Suratul A'raf, hii ni Suratul Isra wa hakadha. Bitawqifin minan nabii, kutoka kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja bila kuwa na ijtihadi wala kutoka maoni ya mtu yoyote. Hakuna mwenye alotoa maoni kwamba sura fulani tuite fulani ama sura fulani tuite fulani, isipokuwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kwa hiyo masala ya kuita sura za Qur'ani kuzipatia majina ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama peke yake, wala hakuna mtu mwingine ambaye amekuwa na maoni kuhusu kuitwa sura. Hata ikiwa pengine sura ina majina mawili ama matatu, yote haya huwa yamepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muwaqqaf, hayana mtu mwingine, hayana nafasi ya ijtihadi. Bi an tadhkura bidhalika alism, hiyo Mtume sallam amezipa majina hizo sura, watashtahira bihi, zipate kupata mashuhuri na maarufu. Wal ayatu, ama aya, hiya jumlatun min as-sura, ni jumla ya sura, mumayyazatun bil fasila, imepambanuliwa na kigawanyo. Wa hiya alkalimatu allati takunu akhirul aya, ni kile kilima ambacho kiko mwisho wa aya. Katika kila aya ni kuna kilima cha mwisho ndio inaitwa fasila. Mathalan tukisema inna a'tainaka al-kauthar fasalli, hii ni aya sasa. Fasalli li rabbika wanhar, hii ni aya. Inna shani'aka huwal abtar, hii ni aya. Hizi ni aya, na hizi aya zina fasila. Fasila ni hizi vilma vya mwisho mwisho, maneno ya mwisho mwisho, haya ndio ambayo yaitwa fasila. Ukisema al-kauthar, wanhar, al-abtar, haya ndio maneno yaliyoko mwisho na ndio ambayo yanaitwa fasila. Tutakoma hapa kwa leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tutaendelea tena kuelezana masala mengine yanahusiana na ulumul Qur'ani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، وقرابات لنا في ديننا.